Subscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Tunausubiri kwa hamu na sasa imekaribia. Naona na vijana wetu wa hamasa, nikizungumzia vijana wa Ikomando wapo pembeni pale wanajiandaa.
Kanyaga kanyaga kwenye udongo, skauti komando ana usongo. Kanyaga kanyaga
Kanyaga
kanyaga kwenye udongo, skauti komando ana usongo.
Kanyaga kanyaga skauti komando ana usongo.
Kanyaga kanyaga kwenye udongo, skauti komando ana usongo.
Kitunguu na nyanya ni kachumbari, ukiona maskauti wapishe mbali.
Kitunguu na nyanya ni kachumbari, ukiona maskauti.
Ukiona maskauti wapishe mbali.
Kitunguu na nyanya ni kachumbari, ukiona maskauti wapishe mbali.
Siambe, siambe mama, siambe. Oya oya.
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 Siambe mama, siambe kanyaga. Siambe mama, siambe Rukia. Siambe mama, siambe kanyaga. Siambe mama, siambe Choma. Siambe, siambe mama, siambe. Oya oya.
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 Siambe mama, siambe kanyaga. Siambe mama, siambe Rukia. Siambe mama, siambe Choma. Ona maskauti wapishe mbali.
Kitunguu na nyanya ni kachumbari, ukiona maskauti wapishe mbali.
Skauta. Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania ingali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Tanzania ingali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Tanzania ingali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Tanzania ingali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Amazulu, Amazulu,
Amazulu, Amazulu, Amazulu, Amazulu.
Amazulu, Amazulu, Sesemea, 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 sesemea.
Sesemea, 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 Sesemea.
Vumilia, vumilia, Vumilia.
Vumilia, vumilia.
Yatapita, yatapita,
Yatapita, yatapita,
yatapita, yatapita,
yatapita, yatapita.
Yana mwisho.
Yana mwisho. Yatapita, yatapita.
Gonga tena kamanda, gonga tena. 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 Gonga.
Asante. Mnara wa kwanza tunaanza membership. Mnara wa kwanza membership. Jamani, kwa wote membership jamani. Jamani wazazi huko mlioko mbali, mnara wa baskeli watoto wenu wakiiga kinachofanyika kiache hapa hapa. Jamani, hiyo baskeli. Asante, tumeona baskeli. Tuende ukasiri Masagati. Kinachohitajika kiti cha skauti, kiti cha skauti, kiti cha skauti, kiti cha skauti. Asante jamani, iko jamani, huyo ni mtoto wa kike jamani, sio mkasema wa kiume. Asante. Vijana wa Lati, skauti Lati popote. Hao ndio skauti Lati. Hao ndio vijana skauti Lati. Asante, wanatoa ishara kwa kiongozi. Kinachofanyika kesho hapa, komando, komando, huyo komando, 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 kazabuti, komando, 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 kazabuti, komando, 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 kazabuti. Haya ndio vijana skauti Lati. Haya ndio vijana skauti Lati. Wataingia vijana wa benki, skauti benki.
Cheza. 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 Cheza.
Kitunguu na nyanya ni kachumbari, ukiona skauti wapishe mbali. Kitunguu na nyanya ni kachumbari, ukiona skauti wapishe mbali. We Zaina, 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 Zaina mtoto Zaina, mtoto wa Kichaga Zaina, Tetera.
Kwa majina anaitwa Master Shedrack Raphael Lukoa, ni naibu mratibu wa skauti ya halmashauri ya Mlimba.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Leo mlikuwa mna event, ni event ipi na
Leo tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho ya sikukuu ya mwanzilishi ambayo kila mwaka huwa inafanyika mwezi wa pili tarehe 20, na tumeyafanya vizuri, tumeyatekeleza, tumemaliza. Tulikuwa na shughuli za kijamii ambazo zilianza jana siku ya Ijumaa tarehe 24 ambayo tumemaliza leo ndio kilele chake.
Ndio. Mm.
Shughuli za kijamii ambazo tumeanza kuzifanya tokea jana ilikuwa huduma kwa jamii ambayo tulienda vituo vyetu vya afya ambavyo tunavitumia hapa Mlimba.
Mm. Mm.
Tumesaidia usafi pale, tumeenda kuona wagonjwa, tumepeleka baadhi ya misaada, baadhi ya michango kwa wagonjwa ambao wapo.
Mm. Ndio. Mm.
Tulienda hapa kituo cha afya cha Mlimba hapa juu, pia tukaenda kituo cha afya cha mama na mtoto pale camp. Tumefanya tulichokifanya, tumemaliza. Zeni leo ndo tumefikia kilele cha sherehe yetu. Tuna tarehe 22 ndio sikukuu yenyewe mwanzilishi, lakini tumeamua kufanya hivi kwa sababu tarehe 22 vijana wetu wengi wako shuleni, na katika programu yetu hatuhitaji kuingilia masomo ya darasani ya vijana wetu na watoto wetu.
Ndio. Mm. Mm.
Tuliacha siku ile vijana wetu waendelee kusoma, kujifunza ya darasani, lakini muda wa baada ya kutoka shule wamefanya shughuli ndogo ndogo ndani ya shule, lakini tulilenga maadhimisho haya kufanyika weekend ya wiki hii ambayo tutakuwa huru katika kufanya mambo mengi na tutakuwa tujaingilia kabisa masomo ya darasani, kwa sababu kauli mbiu yetu kuu tunahitaji vijana wetu pia wafanye vizuri darasani, washike nafasi nzuri zeni, na huku tunawaimarisha katika nidhamu, ukakamavu, utii na uzalendo.
Ndio. Mm. Mm. Sawa. Nini wito kwa wazazi juu ya kuwaruhusu watoto wao kujiunga na chama cha Skauti Tanzania?
Unajua wazazi wengi wamejenga fikra potofu kwamba skauti ni kitu ambacho labda kinamzuia mtoto kusoma, labda mtoto akiwa skauti hatosoma, labda mtoto akiwa skauti atakuwa na matabia ya ajabu ajabu na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Lakini leo hii napenda kuwaambia wazazi wote kwamba skauti ni sehemu ya shule, na ndio maana iko mashuleni, ina sababu zake za kuwepo mashuleni. Tuko katika programu ya shule, na ndio maana chama chetu cha skauti mlezi wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mlezi mkuu wa chama hiki cha skauti.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, mtoto anapoingia skauti anafundishwa nidhamu kwanza, nidhamu yake ikae vizuri, pia atafundishwa ukakamavu.
Sawa sawa.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watoto ambao legevu, mtoto ambaye anatumwa na mzazi, anabisha, anamtukana mzazi, mambo yanakuwa mengi, lakini akiingia skauti tunajaribu kumuweka sawa ili afanyike kwanza raia mwema, afanyike kuwa huduma kwa jamii, aishi na jamii vizuri.
Mm.
Au makubwa ndiyo tunayomfundisha vijana wetu wa skauti.
Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru sana, labda tutaje.
Naitwa Master Shedrack Raphael Lukoa, ni naibu mratibu wa scout halmashauri ya Mlimba.
Sawa. Asante sana.
Asante.